Mimi ni David Rwekiza Rwenyagira, W News, na leo tunazungumza mambo mawili matatu. Tuna mambo mengi sana kama taifa ambalo yanategemea vijana, mambo mengi sana. Kilimo kinategemea vijana, viwanda vinategemea vijana, michezo inategemea vijana, biashara zinategemea vijana, kila kitu kinategemea vijana. Lakini wako vijana ambao wanajua hilo jambo kwamba taifa linawategemea sana katika kila nyanja, lakini kuna vitu viwili vinajitokeza. Wako vijana ambao wana uthubutu wa kulisaidia taifa na kwenda kutekeleza yale ambayo wanaamini taifa linawategemea, lakini wako vijana ambao ni waoga sana, hawathubutu, hawajaribu, na sijui kama wanajua pia kwamba wana wajibu wa kulisaidia taifa. Tunaye kijana ambaye amepita kwenye michakato kadhaa, ambaye ninataka tujadiliane naye mambo machache kuhusiana na woga wa vijana wa Kitanzania kwenye kuamua, kutenda na kujua kabisa kwamba wana wajibu wa kufanya baadhi ya mambo yawe mapinduzi kwenye taifa lao. Atajitambulisha mwenyewe. Karibu sana.
Asante sana David. Mimi naitwa Innocent Melek Shirima. Ni Mtanzania, kijana Mtanzania ambaye tupo kwa ajili ya kupambana kuleta maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Innocent Shirima Melek ni kijana. Nitapita kwenye maeneo tofauti tofauti ambayo kama kijana wa Tanzania umetoa michango yako kwenye taifa, lakini kwa sasa nataka tuanzie kwenye hii mada yangu ya leo. Nataka tubadilishe mindset za vijana. Imeonekana vijana wengi sana wa Kitanzania ni waoga, au kama sio waoga basi hawana uthubutu, aidha wa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, au ya kujaribu biashara, au ya kujaribu kutengeneza taasisi zao na kadhalika. Unakuta kuna vijana wengi sana wamesoma, na sasa hivi ndio ambao wanaenda kwenye mjadala mkubwa sana wa VETA. Wamesoma lakini hawana wanacho, wanasubiri waajiriwe, wanasubiri waletewe na kadhalika na kadhalika.
Waletewe.
Ukimwona kijana mwingine yuko Dar es Salaam, kama alikuwa amesomea mkoani na akakulia kule kule, ukimwona huku labda aliitwa na shangazi, mjomba au nani, yaani hawezi kuamua mwenyewe akaja. Woga wa vijana wa Kitanzania unatokana na nini?
Asante. Kusema ukweli ni kwanza nikubali kwamba ni mjadala mzito ambao ukiangalia base ya taifa la Tanzania karibia asilimia 40 mpaka 45 ni vijana. Na ukiangalia tuna kwa takwimu za hivi karibuni tuna vyuo vikuu vinavyotoa angalau level ya degree isipopungua 45 na zaidi. Unaweza ukaona kwamba kwa mwaka tunazalisha degree holders kwa kama taifa ni idadi kubwa ya vijana, idadi kubwa ya vijana tunatengeneza. Na ukiangalia mfumo wa ajira wa serikali kwa maana ya uwiano wa kuajiri na uwiano wa tunachokizalisha kwenye vyuo vyetu ni vitu viwili tofauti. Sasa hapo ndipo ambapo sasa vijana wengi wanapokosa uthubutu wa kuona waelekee upande gani. Tunasahau kwamba elimu tunayopata vyuoni si kwa ajili ya kwenda kuajiriwa, ni kwa ajili ya kwenda kutengenezewa uthubutu au njia ya kuweza kujua upite wapi ukafanye kitu gani, si kwenda kuajiriwa, kwa sababu ajira ni chache na kinachotoka vyuoni ni kikubwa zaidi. Lakini niseme kwamba kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwenye uongozi wake ameleta mfumo wa mabadiliko unaokwenda kumsaidia kijana kuweza kujiajiri. Nimeweza kuona mabadiliko makubwa kwenye upande wa kilimo. Nimeweza kuona EBDT inayofanya vizuri ilivyoleta ahueni ya ajira kwa vijana wengi kwenye upande wa kilimo. Lakini nimeweza kuona namna ambavyo Rais ameboresha ile mikopo ya 5% kwenye halmashauri zetu, lakini pia mikopo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na pia mikopo kupitia Wizara ya Kilimo kwenye upande specifically kwenye upande wa kilimo. Njia hizo tatu au nne zimekwenda kusaidia kuwatoa vijana uoga wa namna ya kwenda kujiajiri. Na kusema ukweli, Ukipata nafasi ya kutembelea kwenye miradi mikubwa ambayo inafanyika ya kilimo kwenye taifa letu, unaweza ukaenda kukuta wingi wa vijana ambao wa level zote, wasomi na ambao hawajafika kwenye level ile kubwa ya usomi, wakiwa wamejikita kwenye kilimo, kilimo cha kibiashara ambacho kinaendeshwa chini ya Wizara ya Kilimo. Lakini pia vijana ambao wamechukua mikopo ile wakajiingiza kwenye swala la kilimo, kwa maana kilimo biashara kama mahindi, kilimo kama vitunguu, nyanya, carrots, maharage na vingine ambavyo kusema kweli alizeti pia unaweza ukaona namna ambavyo wameweza kwenda kunufaika kwa kujikwamua kwenye umaskini na kuingia kwenye uchumi wa kati. Mimi pia ni mmoja wapo kati ya ambao tuliweza kufanya uthubutu huo. Mimi nalima.
Ala.
Mimi nalima, lakini pia mimi nafanya biashara. Nafanya biashara na nalima. Na mimi nimeanza kulima baada ya kuona motivation ambayo rais aliifanya, Mama Samia aliifanya, ya kuhamasisha Watanzania, kuhamasisha vijana kujiingiza kwenye kilimo na kutuonyesha namna gani ambavyo kilimo kinalipa. Kwa hiyo mimi binafsi nilitembelea mradi mmoja pale Dodoma, nikatazama namna ambavyo unaofanyika, nikakutana na wataalamu wa kilimo pale, wakanishauri na ushauri pale ni bure. Nikatoka hapo nikatafuta eneo, nikalima, lakini pia nikawahamasisha vijana wenzangu wakapata mkopo kwenye halmashauri moja kati ya halmashauri zetu hapa nchini, wakapata mkopo kidogo, wakauingiza specifically kwa ajili ya kwenda kuboresha kilimo biashara. Na naona kila kadri ya siku zinavyokwenda namna ambavyo mafanikio yao yanaonekana, kwa maana ya mafanikio ya kijana mmoja mmoja yanaonekana. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana kwamba katika karne hii ya 21 kwa nchi yetu ya Tanzania, vijana tuache uoga. Uthubutu, wasema uoga wako ndio umaskini wako. Tuache uoga, tuangalie kile kitu ambacho kitatuingizia kipato, tuangalie namna ambavyo fursa ambazo zipo kwenye halmashauri zetu ambazo Mama Samia ameziweka zipo wazi, tuangalie fursa ambazo zipo kwenye Wizara ya Kilimo, tuangalie fursa ambazo zipo ofisi ya Waziri Mkuu, tuone namna ya kwenda kuzipata kwa minajili ya kwenda kufanya kilimo biashara au biashara nyingine ambayo itatusaidia katika kujikwamua. Nimeangalia pale Geita kwa mfano, kuna kikundi kimoja nilitembelea pia, wenyewe wanafanya biashara ya kutengeneza barafu, na wao walianza mkopo wa milioni 5 kutoka halmashauri. Sasa hivi kwa takwimu za hivi karibuni nilizozungumza nao, wao wanaingiza karibia milioni 14 mpaka 20 kwa mwezi. Unaweza ukaona kwamba ni kikundi cha vijana walijikusanya kutoka shule za sekondari, kutoka kuna ambao wamemaliza sekondari na ambao wamemaliza vyuo, wakakusanyana pamoja pale, wakaunda kikundi chao, wakatengeneza write up yao, wakapata mkopo wa kwanza halmashauri milioni 5, wakaanzisha biashara yao ya kutengeneza. Kwanza waliangalia pale Geita pana ni fursa gani iliyopo pale, changamoto ambayo iliyopo pale ni ipi. Wakagundua kwamba kuna wavuvi na wavuvi wanahitaji barafu kwa ajili ya kuandaa zile samaki kwa ajili ya kusafirisha na vitu vinginevyo. Na wakagundua kwamba barafu nyingi kwa zinatoka Mwanza, kwa lazima gari itoke Mwanza ije mpaka Geita, kwa hiyo samaki wengi walikuwa wanaharibika. Wakaona ile fursa, wakaanzisha ile biashara ya kutengeneza barafu tu. Sasa hivi wanatengeneza fedha ambazo zimeshawakwamua kimaisha kwa kijana mmoja mmoja, na wameajiri vijana wengi zaidi. Pointi yangu ni kwamba fursa kama hizo zipo almost kila mkoa wa Tanzania. Namna tu ya vijana kwenye nafasi, kwenye maeneo yaliyokuwepo, watumie elimu yao waliokuwa nayo, waangalie mahitaji yaliyopo pale kwenye maeneo yao ni yapi, mapungufu ni yapi, fursa ni ipi, waweze kuona namna gani ya kuweza kuiendea.
Waangalie fursa ni ipi. Mwishoni mwa miaka ya 90 China ili wa encourage vijana, iliwatia moyo vijana ili waanzishe viwanda vidogo vidogo, na ikawapa mafunzo ya muda mfupi mfupi kutengeneza vitu mbalimbali. Ilipofika miaka ya 2000 mwanzoni, wale vijana wakawa wana viwanda vya kati. Hivi tunavyozungumza, vijana wale sasa ambao ni si vijana tena, ndio miongoni mwa wamiliki wa viwanda vikubwa. Wako wasomi wengi sana ambao wamesoma na kwa bahati mbaya sana pengine kozi zao walizozisoma haziwezi zikawafanya wakajiajiri.
Unadhani wazo la Mheshimiwa Waziri Mkuu la watu kwenda VETA kupata ujuzi mbadala ukichanganya na elimu yako ili uweze kusimamia hicho kitu kingine na kadhalika, watu wamemwelewa Mheshimiwa Waziri Mkuu? Na kama wangemwelewa, unadhani inaweza ikatusaidia pia na sisi kuanzia kule China walikoanzia viwanda vidogo vya kati, na labda prediction ya miaka hata 20, 25 watu wale wakamiliki viwanda vikubwa?
Kwanza nikiri kwamba David, Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zimepata bahati ya kupata mawaziri wakuu wenye uelewa mkubwa kwenye ngazi tofauti. Tulianza hapo nyuma tukaja mpaka kipindi cha Mheshimiwa Edward Lowassa, unakumbuka mambo makubwa aliyofanya. Tumekuja kwa Mzee Sumaye, tumekuja kwa Mzee Pinda kama unakumbuka, tumekuja kwa kaka yetu Majaliwa. Alichokiongea waziri mkuu ni kitu ambacho kwanza ni cha kupongezwa. Ni cha kupongezwa kwa sababu kimeonyesha uzalendo mkubwa waziri mkuu aliokuwa nao kwa vijana wa Kitanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili muweze kuwa na taifa lenye maendeleo ya leo na ya kesho, lazima vijana wa sasa hivi waandae kwa ajili ya kesho. Kuandaa vijana kwa ajili ya kesho, lazima waandae kiuchumi, na uchumi ambao utakuwa ni uchumi endelevu kama ambavyo wenzetu China wamefanya. Alichokimaanisha waziri mkuu ni elimu ya vyuo vikuu. Sana sana tunasoma theory kule vyuo vikuu, lakini hupati elimu ya kwenda kuweza kujitegemea practically. Kwa maana kama unatoka chuo kikuu lakini huwezi ukawa hujui namna ya kutumia welding machine, hujui namna ya kutumia mashine ya kutengeneza matofali, hujui namna ya kutumia mashine ya kutengeneza labda hizo IC blocks, hujui namna ya kutumia mashine nyinginezo nyingi. Kwa hiyo waziri mkuu alichomaanisha ni kwamba umepata uwezo wa kifikra kutoka chuo kikuu, akili yako imepanuka, umepata uelewa mkubwa. Ukiweza kuendelea kuongezea hapo na fani ambayo wewe ndio profession wako. Kwa mfano, umetoka chuo kikuu lakini wazo lako wewe ni kuwa na labda karakana ya kutengeneza furniture, lakini huwezi kutengeneza furniture, ila akilini una wazo kubwa la kuwa na karakana ya kutengeneza furniture, uzimodify ziwe za kisasa na nini. Ukiweza kwenda VETA ukafundisha namna ya kutengeneza ile furniture, ukapata ujuzi wa VETA, ukaongezea na ule ujuzi ambao umeupitia chuo kikuu miaka 4, miaka 6 ya kuwa na masters yako, maana yake utakuja kutengeneza wazo ambalo litadumu kwa miaka mingi, kama sio karne. Kwa ni vizuri vijana wa Tanzania wakamfahamu, wakaelewa lengo la waziri mkuu. Ni lengo zuri ambalo wenzetu wa China na hata Korea pia wali practice kitu kama hicho. Angalia walipofikia sasa Korea kwenye upande wa software wako mbali sana. Angalia wenzetu wa China walipofikia kwenye upande wa viwanda wako mbali sana. Pale China, pamoja na kuwa umetoka chuo kikuu, una masters yako, una degree yako, lakini lazima uwe na uwezo wa kufanya kitu practical kwenye viwanda. Ndio maana China sasa hivi kuna viwanda vingi pengine kuliko nchi yote duniani, kwa sababu wao walianzia kwenye kuanzia ile elimu ya msingi kuendelea kupata masomo hayo. Sisi tumechelewa, hatukuweza kulifanya kwenye elimu ya msingi, lakini basi kwa hili la kuanzia kwenye vyuo vyetu vya VETA ambapo tayari serikali yetu tukufu ya Mama Samia imeshapanua huo wigo, vile vyuo vya VETA kwa nchi nzima, sio tu kwamba vyuo vipo kama majengo, lakini vyuo vimewekewa miundombinu ya kueleweka, mitambo ya kueleweka, walimu wa kueleweka. Kwa hiyo vijana hawa tunaotoka vyuo vikuu tukiweza kwenda kuongeza ujuzi wetu wa kufanya vitu kivitendo kutoka kwenye vyuo vya VETA, maana yake naiona Tanzania ya viwanda miaka 10 ijayo. Naiona Tanzania ikiwa inapiga maendeleo makubwa kwenda kuongoza bara la Afrika kwenye upande wa viwanda, kama tutakwenda kulifanyia implementation, kulifanyia kwa vitendo wazo la waziri mkuu la kwamba vijana pamoja kutoka vyuo vikuu, lakini tupitie VETA kwenda kuongeza ujuzi wa kivitendo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunakwenda kutengeneza wigo wa vijana kujiajiri, kutengeneza viwanda vidogo, na kiwanda kikubwa kinaanzia kwenye kiwanda kidogo, na ukianza kwenye kiwanda kidogo, maana yake miaka kadhaa ijayo utaweza kuadvance na kwenda kufungua kiwanda kikubwa. Nikupe mfano mmoja. Mimi nishakuwa na kiwanda. Na nilianza kiwanda cha matofali kidogo tu. Ningelikuwa na elimu ya VETA, pengine sasa hivi ningekuwa na kiwanda kikubwa zaidi. Lakini mimi nimesha kiwanda, wazo langu ni kutengeneza hizi paving blocks, kutengeneza matofali haya, nikaanza kutengeneza, nikatengeneza, nikatengeneza. Lakini nawatumia vijana. Kama ningelikuwa nimepata fursa ya kupitia VETA, Maana yake lile wazo ningeendelea kulikuza mimi binafsi, sababu mimi binafsi ningekuwa pia natengeneza vipaji mimi mwenyewe, si kutegemea vijana peke yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni wazo zuri, ni wazo chanya ambalo kama vijana ni waombe sana vijana wa Tanzania, badala ya kukaa vijiweni, badala ya kusubiria kuilaumu serikali kwamba serikali haitengenezi ajira, serikali haituajiri, tumemaliza vyuo vikuu na nini, ni vizuri tukatumia wazo hilo kwa ajili ya kujiajiri, kwa ajili ya kutengeneza ajira zetu wenyewe, ajira za wadogo zetu, lakini kutengeneza Tanzania ya kesho yenye maendeleo itakayopiga hatua kupitia sisi vijana. Ili Tanzania iweze kukua inatutegemea sisi vijana zaidi, kwa sababu hakuna mgeni ambaye atakuja kukuza uchumi wa nchi yetu bila sisi wenyewe wa Tanzania. Na Watanzania tukizungumzia wazee wetu, mama zetu ambao tayari umri umekwenda, manake tunakosea sana. Sisi ambao vijana ndio tunatoka vyuoni kwa sasa hivi, ndio hasa tunapaswa kuandaliwa na kujiandaa sisi wenyewe kwa ajili ya kutengeneza future nzuri ya taifa letu la kesho, future nzuri ya watoto wetu, ya wajukuu zetu, kwa kutengeneza taifa lenye kutegemea viwanda, ambao viwanda kama nilivyokuambia kwamba David, mataifa makubwa ambayo yameendelea kwenye upande wa viwanda walianza katika kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyosema. Kwa hiyo tuendeni tuweze kukuza taifa letu.
Wasafi Soap, usafi kama wote.